Wafanyabiashara katika maduka ya simu Kariakoo wanapita katika wakati mgumu kutokana na biashara hiyo kudorora kufuatia tangazo la kuzima simu feki, wakidai hata simu original hazitoki kwa kasi kutokana na bei kuwa tofauti, huku wakiomba muda zaidi ili waweze kutafuta mtaji wa kuingiza mzigo unaokubalika sokoni, huku wengine wakipongeza hatua hiyo.
Hili swala litakuwa limetuasili watu wengi kwa sababu awamu ya nne kwanza ilimetoka, watu tulikuwa na store nyingi ambao zikiwemo hizi simu za Mchina. Sasa ukisema ufunge kwa mkupuo tu miezi 6 hii haitoshi. Angetoa labda takribani labda miaka 2 au mmoja tukajiandaa, kwa sababu ile store ili tuweze kuimaliza. Sasa leo mfunge ile store niiweke kuifukia. Sasa mtaji nitatoa wapi wa kwanza tena kununua simu nje ambao ni original?
Soko limekuwa gumu sana, sababu kila mtu akija sasa hivi atakachunguza hii simu kwanza yenyewe sio yenyewe. Alafu vile hata hiyo huduma yenyewe mimi nasema kama vile bado haijajipanga, kwa sababu hata kama simu original unaweza ukatuma hizo namba walizotoa, ukatuma mara mbili mara tatu ukakubali, muda mwingine ikakataa simu hiyo hiyo. Sababu kama simu original au sio, si ukituma mara moja ikubali au kama sio original sikubali. Sasa kwa nini utume mara ya kwanza ikubali, utume mara ya pili ikatae? Sasa naona kama hawajajipanga vizuri.
Wako sahihi kulifunga simu kwa sababu tunashindwa, yani kama sisi wafanyabiashara unakuta sisi ambao tunauza simu original, kuna watu wengine wana simu kama hizo hizo ambazo ni copy. Kwa hiyo inaonekana kama zote the same, lakini kumbe ni vitu viwili tofauti.
Unafikiri kipi kingefanyika?
Ni kuzuia tu simu feki zisiwepo. Yani swala la simu feki mimi nakubaliana kabisa wafunge na wako sahihi.
Baadhi ya watumiaji nao wametupia lawama serikali kwa kutoa agizo la kuzimwa simu feki, huku ikiruhusu simu hizo kuingia nchini na kuzitaka mamlaka husika kulitizama upya suala hilo ama kuweka bei elekezi kwa simu halisi ili iwe rahisi kwa wananchi wa kipato cha chini kuzinunua.
Mimi linaniathiri kulingana na kipato changu. Kipato changu ni kidogo, na naweza nikailaumu serikali kwa sababu ndo ambayo imeweza kutoa ruksa ya kuingiza hizo simu feki wakati wanatambua hizo simu ni feki, na sasa hivi wanatoa ruksa kwa kusema kwamba mpaka mwezi wa 6 sijui tarehe ngapi simu zitafungiwa. Na kwa wenye kipato kidogo kama hivi zinatuathiri kiasi kikubwa sana, maana itakuwa kama mawasiliano sasa hivi hatuna nayo tena.
Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA tayari imeonyesha msimamo na kutangaza kuwa tarehe 17 Juni mwaka huu simu zote feki zitazimwa. Ikumbukwe kuwa zoezi la kufungiwa kwa simu feki sio geni kwa nchi za Afrika Mashariki, ikiwemo Kenya ambayo tayari wameshafungia kabisa simu feki. Mtazamaji, hili ni moja kati ya duka katika mtaa huu wa Grey Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambao wao wameamua kubadilisha simu zote feki na kuweka original, lakini wanatueleza wana mwezi mmoja hawajauza simu hata moja. Nikiripoti kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silemu, ITV.